Wamefungua kurasa zote, ila hii hawajaigusa. Wamegugo yote, ila haya hawajagugo. Hii ni In the Diary kwenye Power Mix, The Diary kwenye Power Mix.
So kuna vingi ambavyo inabidi uvisikie kwa sasa kutokea hapa bana. Mzee, inakuwaje?
Kama kawa mzee wangu, vipi?
Shwari bana, ndo mara ya kwanza mimi na wewe baada ya kukimbiana sana, leo ndo
Shwari. Yeah.
tunapiga interview.
Asante.
Karibu sana, karibu sana kwenye show.
Dua mzee wangu, asante sana.
Haina noma. Corona nayo vipi?
Ah, corona ndo hivyo na inaishaisha nini. Namshukuru Mungu, wote mapito tu.
Okay.
Mm.
Sasa tupige story nyingi sana, lakini kwanza tujaribu tuongelee game, tukuje tutaangalia familia na mambo mengine.
Fresh.
Wakati mnaingia kwenye game kipindi kile, miaka ya pakati, game ya hususan hii ya nyumbani nyumbani hapa, kama ndo kipindi ambacho ilikuwa ina pesa, kama ilikuwa ina pesa kidogo, ami kwa zile harakati zenu mlizokuwa mnafanya, tunaongea miaka ya 2012, 2013, 2014 hapa tambo zikaanza kuwa nyingi, lakini miaka hiyo mlikuwa mnapiga na mambo mengine kama hayo. Mnahisi nini kwanza kilikuja kikaja kikaitoa game kwenye line ambayo ilikuwepo na ilikuwa inasikika, mainland ilikuwa inasikika vizuri sana? Nini ilikuja ikaitoa?
Kwanza tukianza na kitu kimoja, watu wengi waliopata bahati sana kutoka hapa. Kwanza kipindi cha nyuma redio zilikuwa sio nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo watu walikuwa wako makini sana na kusikiza sikiza maredio, ma TV, mambo ya simu yalikuwa jawa mengi, mambo ya social network, umeona? Kwa hiyo kipindi kile ukipeleka ukiwa kama radio kama hii Hits, ukipeleka nyimbo lazima iwe juu, watu watakujua tu kwa sababu ndo wanasikiliza.
Okay.
Tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo kipindi kile cha nyuma naona vitu vingi kwa sababu kulikuwa social media hazijakuwa sana, vijana sasa hizi si unajua tena na vijana wakija wanakuja na mambo yao ya kijana ukijana. Kwa hiyo unakuta watu wa zamani kama wanakuwa wanawasahau, wakati hutakiwi kumdharau mtu wa zamani.
Okay.
Yeah.
Sasa unahisi ya vijana wapya ambao wamekuja kwenye game, DJ, presenter, wasanii, ndio chanzo ambacho kinaenda kupoteza mziki au kuna nini ambacho kinapoteza tofauti na vijana wapya?
Sio chanzo, lakini inawezekana ikawa sababu.
Okay.
Umefahamu? Kwa sababu mziki unakuwa unabadilika, unakuta msanii anafanya staili zaidi ya 6. Umeona? Wakati zamani mtu msanii anafanya staili yake ndio hiyo hiyo.
Okay.
Biti zake ndo zile zile. Saizi mtu anaweza akasikia nyimbo ya mtu, ah, mwanangu tu sample tufanye kitu kama hichi. Kwa hiyo unakuta watu hawahang sehemu moja. Yaani mtu anahangaika tu, anahangaika huku na huku. Kwa hiyo unakuta hata msikilizaji wa mziki anakuwa hajui, ah, huyu msanii anaimba nini au huyu ni msanii wa mziki wa aina gani?
Okay.
Umefahamu? Kwa hiyo tunakuwa kama tunawapotosha watu hivi, hatu stick sehemu moja, yani ufocus sehemu moja ili usogee.
Okay.
Yeah.
Tuangalie kidogo wakati huo unaingia kwenye game. Nipe hii story. Ulikuwa wapi, nini unafanya na kwa nini ukaichagua game?
Ah, mi game nimeanza kitambo, nakuwa naongea sana lakini kwa sababu hatujaongea nawe itabidi niongee. Mi nakumbuka way back toka nasoma skuli. Toka nipo mdogo, yani nakumbuka kama darasa la pili la tatu.
Okay.
Kipindi hicho wakina Too Proud, Mr. Tundu anafanya vizuri kwa nyimbo zao.
Yeah.
Mimi nasikiliza sana, nilikuwa napenda sana kusikiliza radio, ilikuwa Radio 1, ilikuwa East nini ile inaitwa ya Mwanza ile Kiss, ni sio Kiss ile nyimbo gani ndio Radio Free Africa.
Radio Free.
Kwa unakuta mziki mnasikiliza mle. Kwa hiyo sisi tunasikiliza akina one Mr. Two anavyofanya na kuwa napenda kufanya hadi shule naonekana mimi skuli nini nafanya fanya mambo yale ya mziki.
Okay.
Watu wote hadi skuli wanajua huyu ndo mambo yake. Lakini kwa sababu alikuwa hatuna studio hatuna nini, kwa hiyo unaimba tu kama kujifresh. Kwa hiyo ni kitambo sana mimi nimefanya hadi kuja kurekodi, nimekaa karibia miaka kibao hadi studio zinakuwa nyingi nyingi, kwa sababu zamani studio zilikuwa adimu sana mzee wangu.
Na hiyo ilikuwa mkoa gani?
Mi ni mkoa Kagera tuseme.
Kagera. Sasa hivi ukiangalia Kagera na ile Bukoba yake ile bana, kuna wale kina Shemela hiyo miaka ya zamani kidogo, kina Saida, mziki kama kwa wamedevelop, alafu kama wanapatapata vijisenti.
Mm. Mm. Sasa ningekwambia kama Saida alikuwa anaimba vipi? Saida alikuwa anaimba kwenye nini vilabu vya pombe, pombe zile pombe chafu.
Yeah, okay.
Yaani ndo alikuwa anaimba, mnasema si talent unajua. Kwa hiyo katoka mle alikuwa anaenda tu anaburudisha watu, anapiga chibuku, anapiga nini.
Yeah.
Yeye mzee ndo anaburudisha. Alafu ni mtu wa interior katoka shamba kabisa, sio mtu wa town.
Okay.
Kwa hiyo town alikuwa anakuja kwa ajili ya zile issue kama zile mishemishe kupiga. Lakini ndio hivyo unajua kina Ruge wamekwenda kumgomboa kule, amemtoa ndo maana kasikika.
Okay. Haina noma.
Tubonge kuhusu elimu. Elimu yote ulimalizia Tabora au eti Tabora, Bukoba au
Mi nimesoma skuli nyingi sana. Historia yangu nikianza kupa, mi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba ndo nimesoma Bukoba.
Ah, okay.
Afu nikaja nikasoma Moshi O level.
Ah, okay.
Nikasoma Jitegemee, nikasoma Thakafa, nimesoma Uganda.
Eh bana.
Kote huko nimesoma mzee wangu.
Sasa kifamilia, unajua muda mwingine nakuwa kidogo tafu na kipindi kile kuingia kwenye mziki mtihani. Wewe ni mwajiriwa, upo kwenye ajira. Hem, nipe story wakati unaanza kuingia kwenye mziki, familia nayo ilikuwa action yake ikoje?
Mimi kwa sababu kulikuwa kuna mabro wangu walikuwa napenda sana mziki, ndo anaandaa ma concept. Sisi tulikuwa na saluni, yani ndo saluni kipindi hicho ndo saluni kali, yani sehemu, yani mkoa mzima ndio mkwetu ndo bra zangu ana saluni kali. Kwa hiyo mabisho bisho nini mambo ya sijui beach party manini yanaandaliwa pale.
Ah, okay.
Kwa hiyo unakuta hadi nafasi napata ya kuimba kwenye ma concept manini. Kwa hiyo hata home kwa kipindi hicho yani maza yupo anamjua, anajua bro ndo mambo yao ya muziki, akikaa anasikia miredio redio nini.
Ah, okay.
Kwa hiyo anaona kawaida, umeona. Kwa hiyo haikuwa tatizo.
Ah, okay.
Hadi leo mazangu anakubali chochote ninachofanya.
Ah, okay.
Anakubali kwenye muziki kwa sababu anajua ni tabia. Tabia yangu ni nzuri, sifanyi muziki eti kwa sababu nina tabia mbaya. Tabia yangu ni nzuri.
Ah, okay.
Kwa hiyo nafanya muziki kama hobby.
Sasa kuna siku niliongea na Juma Nature, aliniambia kwamba tatizo kubwa ambalo la wanamuziki hususan hapa kisiwani wanashindwa kuwa na maendeleo kwa sababu ya kutokupewa bless na wazee wao. Wewe inaonekana kama hizo bless ulipewa. Hili kwako wewe ukiwa kama ni mzee wa zamani, sasa hivi upo kwenye game unaiona na una washikaji zako kibao ambao wengine wamepewa wengine hawajapewa. Kutokupewa bless na mzee ndo kitu ambacho muda mwingine kinawaangusha au kuna reason behind?
Sio kweli. Watu wangapi wamepewa bless ya maisha na wazee mpaka leo hawajafanikiwa?
Eh bana.
Mzee anakuamka kila siku anakuombea dua, yani ukiongea naye mwanangu fanikiwe, lakini hujafanikiwa. Kwa hiyo hiyo sio tatizo.
Ah, okay.
Kufanikiwa ni kitu kingine na bless ni kitu kingine.
Eh bana. Haina noma. Kwambia tutaongelea game, tutaongelea na familia kidogo. Wakati tupo kwenye njia hii ya familia, tuendelee kuigusa familia. Tokea ume move sasa mkoani kule Kagera, ilikuwa mwaka gani hiyo?
Kitambo sana.
Yani
Toka mimi nimemaliza skuli darasa la 7, 97.
ah, okay.
Kwa hiyo mimi sijakaa tena, kwa hiyo unakuta na hang naenda zangu skuli, mimi nilikuwa nasoma maboarding. Mimi nimeaso maisha yangu ya kiboarding boarding, ndio maana unaona naishi, naweza nikaishi na mtu yoyote. Kwa hiyo toka niko Chali mimi wazee wangu wananitupa tu, wewe mkoa huo nakaa nini na wana tuna survive nini fresh.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitambo sana.
Ah, okay. Na hiyo ndo imekupa sababu ya kuwa na wana wengi zaidi.
Wengi sana na kujua kila mtu yani, kwa sababu mkiishi maisha ya boarding unamjua kila mtu yani, mnakuwa mnajuana tabia. Mnajua huyu mtu wa design hii, hii itabidi niishi na hivi, huyu mtu wa design hii. Kwa hiyo mimi mtu yoyote mimi unichukue hapa hata unipeleke sijui wapi, nitaishi na watu fresh na watu watanizoea. Kwa sababu maisha nishazoea, ndio hivyo.
Ah, okay.
Sijaishi na wazee wangu, naishi na tuseme na ulimwengu, tunaishi na walimwengu, naishi na walimwengu, nishazoea mpaka hapa naishi na walimwengu.
Ah, okay. Sema sasa ilikuwaje ukafika Zanzibar tena?
Zanzibar si kazi, maisha unajua harakati.
Ah,
Mimi nilikuwa nasoma, nimemaliza Uganda, nimerudi nikanasoma soma pale Dar chuo, nimepiga piga ikatokea nafasi ya huku ya kufanya kazi.
Ah, okay.
Kwa hiyo ikabidi mimi nikaona da kweli sometime unaweza kana kusoma kupo kwa sababu ni chuo unaweza ukasoma, lakini na hii nafasi imetokea, mzee subiri tujitie huku, naweza tukatulia, mambo yakawa mazuri fresh, nikaja huku kwa ajili ya maisha ya kazi.
Ah, okay.
Kwa hiyo huwezi kujua binadamu wapi umeandikiwa ukafanye kazi, utafia wapi.
Ah, okay.
Yani hizo zote ni hustling tu.
Una watoto watatu sasa hivi?
Yes, na watoto watatu.
Haina noma. Tunaweza kupata stori yao au tukaushe?
Fresh tu.
Tuendelee. Haina noma. Tubonge kuhusu ni mama zao, mama yao.
Mama yao.
Mama yao mmoja tu. Tuongee kuhusu mama yake. Ni mtu ambaye unaishi naye mpaka sasa, maisha safi. Kuna kipindi hapa liona harakati zilikuwa zinaenda vizuri kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengine kama hayo, ila kwa sababu niliondoka Facebook, sikuwahi tena kuwa nafuatilia yale mambo. Turudi nyuma, stori yake ilikuwaje mpaka mkakutana leo mkawa na familia? Kwa sababu wasanii mnakuwa zile kwamba bana huyu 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 huyu.
Mi huyo aliyekuwa, kwa sababu tuseme ndo alikuwa wife wangu.
Ah, okay.
Ndo mama yao Septemba, naye Septemba pale naye Queen Sawia, afu na mzungu mwingine Charlie wa mwisho.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimekutana naye huku kwenye maisha yetu ya huku ya kuhangaika, ndo nimekutana naye huku kwa sababu yeye kwa huku kabisa.
Mm. Ah, okay.
Toka kipindi hicho cha nyuma way back tumekaa nini, tukaamua tufanye mambo yanayompendeza Mungu, tukaoana.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata watoto watatu nini fresh, lakini Mwenyezi Mungu huyo akatujalia vile vile tukawa separate.
Okay. Mm.
Kwa hiyo baada ya kuachana naye nikakaa saizi na mke mwingine kama unavyoona, na maisha yanaendelea.
Ah, okay. Haina noma. Kuna kipindi nilikuwa kwenye mkutano mmoja hapa, rais akasema katibu wangu bana yuko Dar kwa sababu ana ngoma mbili. Ndio hicho kipindi ulikuwa na wake wawili au hawakuwa wanafahamu nini kinaendelea kwenye familia?
Labda hakuwa anafahamu.
Ah, okay.
Lakini na yeye anajua kwa sababu nilikuwa naye nini, kashuhudia mshikaji wangu bwana Mheshimiwa Rais kashuhudia, anajua mapambano yetu, anajua mimi na mke wangu mimi anaishi Dar.
Mm.
Ndio maana sometimes mimi unanikuta yani hapa sana adimu.
Mm.
Nipo kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo nakuwepo nini, nikitaka utulivu na nini inabidi nikanyage mboga niende zangu mjini.
Ah, okay.
Kwa sababu naye mke wangu anafanya kazi, umefahamu?
Mm.
Afu yeye hana free, yeye free yake Jumapili tu siku moja. Mimi bora free yangu kuanzia Jumamosi kuanzia saa 6 saa 7 si pale kazi tumemaliza. Kwa hiyo mpaka Jumatatu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi napata nafasi kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo ndio maana naamua nikipata kitaka kutulia nini, ni refresh mind, nenda zangu mjini. Kama juzi kati tumeongea mimi naye nikakwambia nilikuwa kwenye process za kuondoka, nikamwambia lakini wiki hii nitakuwepo.
Ah, okay. Yeah. Unaenda mjini. Mm.
Nilikuwa nimekanyaga mboga nimeenda zangu mjini.
Ah, okay. Haina noma. Tuondoke kwenye familia turudi kwenye game. Una washikaji wengi kwenye game kina Berry au ni long time au kina Ahmed, kina Tigray, najua ni wana wa kitambo sana ambao mmehaso pengine tukia wakati mnakula kisamvu na mambo mengine kama hayo, leo mnakula mboga inayotakiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa sasa hivi ukiangalia kwenye hiyo A-list ya zamani ambayo mlikuwa kina New Money, kina Sultan, kina Berry Black, kina Shariz na wengine wote, yo kama mmepumzika sasa hivi ile game hamuichangamkii kama vijana ambavyo wanaichangamkia. Kwa kweli labda tunaweza kusema ni mwajiriwa, lakini tutoe huo uajiriwa turudi kwenye game. Unahisi nini ambacho kimewasababisha muwe msiwe na harakati nayo sana?
Sio tusiwe na harakati. Unajua sometimes maisha yanavyoenda, unakuta mtu una majukumu kama hivyo umesema familia, una majukumu kwa sababu si mimi kama mimi kwa mfano nijiongelee mimi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sijawahi kufanya video ya kawaida.
Ah, okay.
Natumia pesa kufanya video, natumia na inabidi nikae na producer tunafanya nyimbo kali nini. Kwa unakuta na maisha hapa kipindi cha kati yameingiliana, unakuta mambo mengi, kipindi cha JPM mambo mengi, mvurugano nini.
Mm.
Unakuta sometimes huwezi kufanya mziki tu umwache dogo asiende skuli.
Ah, okay.
Haiwezi kuwa akili, umefahamu?
Mm.
Mziki upo tu, tushafanya na tunafanya na daily tunafanya, tunashinda ma studio. Kwa hiyo huwezi kumwacha, una kipato kidogo ukamwacha dogo eti asiende skuli kwa sababu unataka kwenda kurekodi, itakuwa sio akili, kwa sababu na yule ana maisha yake, si ndio?
Ah, okay. Mm. Ah, okay.
Kwa unakuta unawekeza sometime unapata hela, unabidi wapeleke skuli watoto wakasome, maisha yaendelee na maisha mziki hapo.
Mm. Mm. Ah, okay.
Lakini mangoma ndo kama hivyo tunafanya kila siku. Mimi daily mimi karibia na rekodi, yani haipiti mwezi wiki na rekodi, nikipata studio na rekodi. Kwa hiyo ninazo nyimbo kibao.
Eh bana.
Hata ukitaka saizi nikupe zawadi ya nyimbo naweza nikakupa vile vile.
Mm.
Ni wewe.
Haina noma. Tutapokea tu zawadi kama utaamua kutoa. Sasa tuangalie ngoma nini tatizo. Ile toka mwaka ilikuwa ni 16 17 hiyo. Unaweza kumkumbusha kati ya 16 au 17?
Ndio hiyo hiyo 16 17.
Ah, okay, haina noma. Najua ilikuwa kama kitu cha Disemba hivi. Ngoma ilitoka na ilifanya poa, huenda kwa sababu mimi sikuwa kwenye mainstream, lakini mimi nilivyokuwa nasikia nilikuwa naona ni ngoma kali sana.
Ndio.
Mmeongea mengi sana sana sana, na kati hayo mengi ambayo mmeongea, nataka niangalie laini moja ya mwanao pale Sharizi alisema kwamba serikali na wasanii wawili, ngoma ya asili pamoja na mambo kama hayo.
Ndio. Ndio.
Ile laini wakati mnaandika mpaka mnaipeleka, ina maana tayari mlikuwa mmeshafanya research za kutosha na mkaona kwamba yo serikali kweli ina wasanii wawili, yani ya taarabu na ngoma asili.
Ina wasanii wawili. Taarabu na ngoma asili. Ndio.
Ni kweli kwanza kuna hiyo
Kwa kipindi hicho tulikuwa nafanya ndio alikuwa na wasanii wawili, kwa sababu sikuwa nasikia serikali inaita wasanii gani kwenye show zao kwenye nini, si taarabu au ngoma asili.
eh. Ah, okay.
Kwa hiyo ndio ilikuwa na wasanii wawili, lakini saizi tuko nao na sisi nini, wanatusikiliza tunakaa vizuri nini fresh.
Mm.
Lakini kwa sababu na line za kipindi kile tuliongea, na inawezekana labda iliwagusa, wakaona vijana mbona wana akili sana hadi wamefikiria serikali na wasanii wawili, taarabu na ngoma asili.
Ah, okay. Mm. Sasa wakati unafanya video Appetizer ilikuwa ni video kubwa sana, na asili yako sio mtu ambaye umekuwa unafanya video ndogo na za kawaida kama ambavyo mwenyewe umemesha na kusema hapa.
Ndio. Ndio.
So, turudi kwenye point. Kwa nini tatizo, nini tatizo video ukaifanya nayo iwe tatizo? Ni idea ambayo mlitumia au mliamua tu kwamba bana, chukua kamera tufanye alafu mambo yaende?
Kwa sababu tunaimba matatizo. Huwezi kuimba kwenye vita afu kuonesha watu wamekaa wanakula bia.
Ah, okay. Mm.
Watu wamekaa kwenye ma swimming, watu wamekaa wanacheza madisco afu mnaimba kuhusu vita, inawezekana?
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo ni tatizo. Kwa hiyo na hadi video yenyewe ukiona unajua ni tatizo. Ndio maana imeenda kitatizo tatizo.
Ah, okay. Eh bana, haina noma. Unahisi kwa sasa baada ya kutoa ile, miaka imepita na mambo kama hayo yamepita, lakini wakati unatoa ile, na najua kipindi kile wewe ndio ulikuwa rais,
Ndo namaliza urais. Kwa sababu nilifanya kama zawadi, nikaambia kwa sababu nimeondoka na nimekaa kwenye uongozi, nimejua vitu vingi.
unamaliza muda wako wa urais. Mm.
Kwa hiyo ili kujua vitu vingi huwezi kuandikia watu wengine, Waswahili wavivu sana kwenye kusoma. Huwezi kuandika kitabu.
Yeah. Ah, okay.
Lakini ukifanya kwenye nyimbo watu wataelewa. Ndio maana unaona mpaka sasa tunaiongelea.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kwa sababu kwa niliyojua mimi kutokana na uongozi nimekaa nimeyajua mimi.
Ah. Mm.
Matatizo yetu ya mziki ni hivi, tunafanya vipi? Lakini sijaona mtu mpaka leo kuniambia tatizo ni nini au nini, tunaishi tu bado tunaendelea kuishi.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo niliacha kama zawadi tu kwa watu wapate kujua, iwe kama kumbukumbu.
Ah, okay. Sawa, tuangalie kipindi cha wewe kuwa rais pale wa ZFU.
Ndio.
Umekuwa rais kwa kipindi cha miaka mingapi?
Miaka 4, kwa sababu mwaka mmoja ulikuwa harakati, afu ikaja miaka 3 ambayo ilikuwa ni inanihusu yani.
Ah, okay. Haina noma. Tuangalie hicho kipindi cha urais wa miaka 4.
Ndio.
Wewe ndo rais wa kwanza kuanza na chama, right?
Namshukuru Mungu, ndio.
Haina noma. Kwa nini kwanza unahisi hiyo zawadi licha ya kwamba watu walikuchagua? Unahisi kwa nini hiyo zawadi ya urais ilikuja kwako?
Unajua katika maisha usishangae, unajua tuseme katika maisha kuna vitu vingi sana.
Eh.
Afu mimi naweza nikakwambia nina bahati hiyo.
Mm.
Hata tukitoka hapa mimi naye tukienda sehemu utaniambia nyumbani kweli una bahati. Kutoka mdogo unaona, toka skuli mimi sijui gonga kengele, sijui monitor, sijui nini, yani hizo situshapita, umefahamu?
Okay. Mm. Mm.
Afu kawaida yani hata ilivyotokea kwenye chama, kwa sababu kwenye chama ilivyotokea watu walikuwa wanapigania harakati. Afu na mimi sio msanii mkubwa kama hao waliokuwepo.
Mm.
Walikuwepo wasanii wakubwa, kuna watu ambao ni watu wako kwenye media na tuko nao ni wakubwa, wana nguvu.
Mm.
Lakini ni bahati imetokea tu kama zali, nimeenda zangu sikio, nakumbuka ni story ndefu lakini itabidi nikupe short short.
Yeah, okay. Muda upo hata tukiendelea na huo urefu.
Nakumbuka katika poa.
Eh.
Nakumbuka katika harakati zetu watu walikuwa wanafanya, ilikuwa zinafanyika ki studio studio.
Mm.
Kwa kuna Jupiter, kulikuwa kuna Island, kulikuwa kuna studio nyingine, watu wanafanya fanya harakati, lakini wasanii, kwa hiyo kama kuna mbaguano fulani wa huku wa huku wa huku wa huku wa huku wa huku, lakini harakati ndo moja hiyo hiyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa nani atafanikiwa kwenda kwenye harakati hizo? Studio hii inakaa vikao, studio hii inakaa vikao, studio hii inakaa vikao, washikaji tofauti wanapigania jambo.
Mm. Mm.
Na si ndo tupo. Nakumbuka mimi niko pale sana Jupiter na kina Beli, wakina Sulu, wakina Lonemo, nani kibao wasanii, tuseme ndio ilikuwa na nguvu kipindi hicho Jupiter.
Mm.
Ina wasanii wakubwa nini, ma presenter wanakuja pale wakubwa, oh jamani, hili jambo tunafanya vipi? Watu tumekaa kaa kaa na kaa kaa na harakati zinaendelea mara zinabuma, zinaendelea mara zinabuma, na kujua kama ile nguvu ya soda zinaenda si tupo tunaangalia, wengine unasikiliza, fresh, inakuwaje hivi, inakuwaje hivi.
Mm.
Tumeenda hadi mwisho wa siku, nakumbuka ilikuwa kama Jumapili hivi.
Mm.
Nilikuwa nipo hapa home Zanzibar, nimekaa.
Nikakumbuka kushika simu yangu, nikakumbuka kuna kikao, wamesema kuna kikao, lakini hicho kikao sasa kimejumuisha watu wote, yani wamealikwa studio hii, studio hii, studio.
Mm.
Ni msanii yote anaojifeel kuja aje.
Na hicho ndio kilifanyika kule Kiembe Samaki.
No.
Eh.
Achana na hicho hivyo vya bomba sijui nini vinafanyika. Hicho kimefanyika la leo mle.
Okay. Okay.
Kuna na mzee Beka, mzee wa serikali alikuwemo mle, ndiye alikuwa anashughulikia mambo ya studio na nini.
Mm. Mm.
Kaitisha kile kikao. Mimi nimekaa zangu, nimeamka mapema tu nikasema, msubiri leo nende zangu kasikize kikao, nipoteze poteze time, nikikaa hivi nitaonana na washikaji, nitapiga story fresh.
Mm.
Nikatoka zangu kama saa tatu tatu hivi, 3:30, nikaingia zangu la leo. Tumekaa tu. Oya vipi washikaji, tunapiga piga story, mara kaja yule mzee anaanza kutuambia sasa kuhusu harakati.
Mm.
Bwana, harakati hizi nitakiwa tuzifanye kwa sababu serikali imekaa haiwezi kumsaidia mtu mmoja mmoja, natakiwa tuwe kwa pamoja wasanii wote, afu na mwamvuli unatengenezwa, mwamvuli mkubwa, lakini kuna kama vimwamvuli vidogo vidogo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Bongo Flava, sijui taarabu, sijui mziki wa asili, sijui Zenji Movie, sijui nini.
Mm.
Kwa hiyo nyinyi wote mnajikusanya, mnakuwa kila mtu na chama chake, afu kuna chama kikubwa ambacho kinakuwa kinawaunganisheni nyinyi wote.
Okay.
Kwa lakini harakati hizo inabidi kila taasisi, kila nini, kila kundi lifanye harakati zake, ilikuwa na katiba na nini, kufahamika na serikali.
Mm.
Fresh. Bwana yule mzee na busara zake akasema, kwa hizi harakati mimi naona kwanza inabidi tuchague viongozi. Kwa hiyo wale viongozi wakati tunafika kwenye kikao kile, kulikuwa kuna viongozi wengine ambao walikuwa wanaendelea na harakati, kiongozi wa Jupiter, si kiongozi wa Island, si kiongozi wa studio gani, si kiongozi wa nini, umeona?
Mm. Mm.
Kwa zile pale yule mzee akasema vipi? Tunaziua hapa hapa. Inabidi tufanye uongozi mwingine.
Okay.
Tufanye uongozi mwingine. Yeye mwenyewe tu kakaa akasema, kamwamsha, kuna kijana alikuwepo pale, simkumbuki si nani.
Mm.
Akamwambia, sikiliza, wewe unaonekana ni mdogo sana, afu unaonekana kama wewe ndo mnyonge mnyonge.
Mm.
Nichagulie kwanza, nataka nianze na katibu. Simama afu nichagulie nataka nani awe katibu.
Mm.
Watu kibao wamekaa, wasanii kibao wamekaa, uone majina yao nini.
Mm.
Yule dogo akasema Lucky. Umeona?
Mm.
Kwa sababu huwezi kupinga, mzee ndo kampa nafasi na nini, na mzee mtu mzima na busara zake, kwa nini kampa yule? Kwa nini singesema tunyoshe mikono?
Ah, okay.
Bwana Lucky njoo. Lucky bwana mimi bwana ya bwana mzee. Mzee anamwambia ndio ushachaguliwa, huwezi kujua.
Mm.
Njoo. Haya sasa kwa sababu wewe ni katibu, nataka wewe ndio nichagulie nani awe kiongozi wako.
Mm.
Mwenyekiti. Tumekaa washikaji nini kibao, wana kibao nini, tumekaa na piga piga story.
Mm.
Mwana kandondokea mimi. Chifu we, na sina ushikaji naye, tunaonana tu, lakini sina ushikaji naye kama sasa hivi yani.
Mm.
Ni mshikaji tu napiga story, wewe vipi chifu, fresh, mambo vipi? Siwezi kusema eti mwanangu nini kila time tuko naye kama sasa hivi
Okay.
Nyumbani bwana. Wewe mwanangu mimi siwezi. Namwambia hivyo hivyo, wewe mwanangu mimi siwezi. Harakati hizo mimi siwezi kwa sababu mimi nafanya kazi za watu nini.
Mm.
Siwezi, kwa hiyo mimi nitakuzongeni. Bwana yule mzee pale sana yani kama mimi mwenyewe ni moyo wangu kama umelipuka. Hawa jamaa vipi, mbona nitaka kunipa tena majukumu, afu mimi najua muziki huu unavyoenda, tutatafuta na ubaya.
Mm.
Watu wanaanza kuishi kikabila kabila, ile studio hii studio hii, mimi sio mambo yangu, mimi naishi na watu neutral.
Okay.
Mbona nataka kuniingiza yule mzee? Da, kaambia mzee, mimi najuta hata huko nimekuwa. Usijute, useme hivyo. Ndio hivyo, itabidi upambane. Kwa nini wamekuchagua vijana wako?
Mm.
Kwa nini huwezi kujua? We mshukuru Mungu nini tuendelee. Nikamwambia da mzee, mimi ngumu sana pale, nimekataa sana.
Mm.
Yule mzee na washikaji wa nyumbani, sikiliza mzee ndo kaisha kwambia sasa nani hadi ukatae. Mzee poa, lakini le kama kila upande.
Mm.
Tunatoka hapa sasa nafanya hivi. Baada ya kutoka vile, mimi katika maisha yangu ndugu yangu, hata ukifanya jambo na mimi umeona jambo moja tu nimekuonesha, nikwambia siku ile, oya lini wiki ijayo tutafanya hivi, nitakufanyia hivi na hivi.
Mm.
Umeona mwenyewe majibu yangu. Sipendi kushindwa kwenye jambo langu. Mimi nakuwa napenda ni usinidai, nikudai wewe.
Mm.
Kama unafanya kitu, si unadaiane, mimi nikupe wewe.
Mm. Eh.
Yani mimi usinidai, nikudai wewe. Niko hivyo, yani nafsi yangu ndo nakuwa naridhika, nini fresh.
Ah. Mm.
Kaambia washikaji, sasa umesikia mwanangu, harakati ndo zake zianze. Kwa hiyo tunafanya vipi chifu? Namwambia Lucky. Chifu hapa ni katiba tu nakwenda mbele. Kaambia katiba.
Poa, lakini hatuwezi kutengeneza watu wawili kwa sababu inabidi na watu wengine wawepo, tuchague watu wengine.
Mm.
Sasa tunachagua nani? Tukachagua kina Mantuzo, kina Muba, wakina Nasili wa Vanilla, Mabawa, sijui nani. Oya mwanangu, njoni tutoe mawazo yetu tutengeneze kitu ambacho kinatuhusu kweli.
Okay.
Mimi Mwenyezi Mungu akanijalia, nikamwambia bwana sikiliza, kwa sababu najua vijana tuwezi kukaa tu hivi hivi nini.
Mm.
Mwanangu itabidi tunatoa ofa, au sio? Tutapiga menyu menyu nini, tutengeneze jambo letu.
Mm.
Ikifika kama Jumamosi, Jumapili, mwanangu mimi nitatoa ni ofa, njooni. Sio kesi, kwa sababu tunafanya kitu kwa ajili ya watu wote.
Mm.
Tunakaa sehemu nini, watu wanapiga msosi, watu wanapiga vitu vyao, tunatengeneza katiba. Tengeneza katiba, tukaambia bwana tukishamaliza inabidi tuwapelekee raia wakaangalie, ndo haya, tukawapelekea raia. Raia kusikiliza pale, bwana hilo hatutaki, mtaki. Wewe mwanangu weka X.
Mm.
Hilo fresh, hilo mwanangu tunafuta, tunafanya vipi hivi na hivi. Tukarejeshia tena, mwanangu ndio hii katiba yetu inakuwaje? Mwanangu hilo hatutaki, hivi na hivi, mtaki, tunatoa. Mwisho ikakamilika. Wewe mwanangu sasa hapa vipi?
Mm.
Hapa mwanangu fresh. Hapo tunaenda sawa, tunaenda sawa. Mwanangu si tunaenda kufukuzia huko serikalini. Poa, nikamwambia Laki.
Okay. Mm.
Kuna mtu mmoja pale kwenye ofisi ya mrajisi, mshikaji wangu. Alikuwa mmoja ni shemeji yangu, mmoja ni mshikaji wangu mwanasheria pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile shemeji yetu inabidi, mwanangu sasa tutafanya vipi, tunaingia pale nini? Mbona pale rahisi, labda niwaunganishe na mtu fulani, ndio huyo mshikaji wangu mwanasheria.
Mm.
Itabidi nikuunganisheni. Tukakutana naye yule mwanasheria, bwana vipi, atusaidie bro, hivi na hivi na hivi. Kachukua katiba akasema nigeni, nikaiangalia, akaangalia, akakuta kuna mapungufu ya kisheria kwa sababu siku natengeneza.
Okay.
Kaniambia kutokana na hivi anatuwekea dosari, basi turekebishie. Tunarekebisha naye, tunarekebisha naye, tunarekebisha naye. Namwambia Laki, kazi tuliopewa ni hii moja, na mimi nimekuja hapa kufanya kazi, sipendi nishindwe.
Mm.
Ni kutengeneza katiba. Katiba kwa sababu ni nini? Katiba ndio mwongozo wa safari yetu.
Okay.
Hii ndio tukiwa na katiba ndio safari yetu, sisi tunapita hapa, hamna kupinda, tunapita hapa hapa mpaka tunafika.
Mm.
Poa chief, tupiganie hili. Fresh fresh. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio tumeenda kwa mrajisi nini, nikaiangalia ile, bwana hapa kuna tatizo, hapa kuna tatizo. Lakini kwa sababu tuko na yule pale mwanasheria yake, tukamwambia bwana sasa inakuwaje? Itabidi turekebishe, tukaweka sawa, kesho kutwa njooni, kesho kutwa si kama kawaida anatuona pale ofisini kwake.
Mm.
Njooni. Kakaa kaisoma, kaangalia, anatuambia mmetengeneza kitu kizuri nini kitakusaidieni katika maisha, mtakiwa muwe hivi. Kwa hiyo kama anatufungua akili vile.
Okay.
Niko mimi na Laki.
Mm. Mm.
Nikamwambia da, haya. Kagonga muhuri pale, ndio ishapita sasa, serikali inajua. Kagonga muhuri kila kitu malisiti. Nashukuru, nikamwambia Laki tuitishe kikao.
Mm.
Bwana wananchi tulikubaliana. Mimi kwanza tulipeana muda. Muda mlotupa ndo huu hapa. Hii hapa ndo ramani yetu inayotuongoza.
Mm.
Hii hapa katiba ina kila kitu cha serikali na kila kitu kinajulikana. Kwa hiyo tunafanya vipi? Fresh mwanangu, fresh. Ninachokiomba tufanye uchaguzi. Umefahamu?
Mm.
Sababu kuna maneno yanaongelewa huku, maneno mengi. Oh, hivi watu kikaa nao sehemu nini, mtu kumpa 5,000, kumpa 10,000 kama umejaliwa na Mungu, sio kama unamuonga au sio kama una nini.
Yeah.
Kiushikaji, kwa sababu tukae pamoja, wewe una uwezo lakini mimi Mungu kanijalia uwezo huo.
Mm. Mm.
Tukae pamoja. Nyumbani anafanya promo nini na nini, maneno.
Mm.
Samili kama sipendi mimi vitu hivyo, unajua. Mimi niko tofauti sana na watu wanavyoniona. Mimi sipendi kugombana na mtu, sipendi mazogo mazogo, sipendi mtu anifikirie sijui Mimi na maisha yangu sipendi.
Mm.
Kaambia washikaji zangu tushafanya. Mimi naomba kifanyike uchaguzi. Na yule mzee yupo. Akaniambia New Money, sikiliza. Usifanye hivyo, umehangaika sana.
Mm.
Tumia nafasi hiyo. Mzee mimi si mnipa kazi nitengeneze katiba, si tayari katiba.
Mm.
Washikaji kibao wametokea nyumbani, bwana wewe umetuonesha mfano. Sasa inakuwaje mwana? Wanangu mbona mnang'ang'ania, siku na watu kibao hapa tunafanya harakati. Si wapo watu wengine, mimi nimefanya ili mtu mwingine mwanangu hamna, twenzetu bwana.
Mm.
Twenzetu wanangu we. Twenzetu bwana, twenzetu. Fresh na yule mzee nini kati ya maneno yake pale mazito mazito na laki nini. Bwana, lakini mimi nataka nipite kwa kufanya uchaguzi. Sio kwa kuchaguliwa kama watu wengine wanaongea sikachaguliwa tu na mshikaji mmoja.
Eh.
Umefahamu?
Yeah.
Sikachaguliwa tu sasa zile mimi sipendi. Tupige kura wenyewe tukubaliane. Fresh. Imeitishwa kweli mkutano nini? Watu wakapiga kura.
Mm.
Kachaguliwa. Umefahamu?
Mm.
Baada ya kuchaguliwa nini, tukaanza harakati. Harakati ndo spidi kwenda kuanza kufuatilia mambo ya ofisi, kukutana na waheshimiwa, kuna jambo hili, kuna jambo hili, tunapenya kila sehemu, tunapenya kila inapowezekana, laki tupenye, tunapenya na waheshimiwa wengine, tunapenya kila sehemu. Mpaka imefika miaka 3 kwa nilichokifanya mimi kutengeneza katiba, kutafuta ofisi, kuondoa ule msongama nini, studio hii, studio hii, studio hii, kuwaweka watu sehemu moja, kama nimefanikiwa. Nikamwambia alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Miaka 3 tena mimi ndo nawakumbusha kabla hata nini uchaguzi. Kwa hiyo wanangu, si kama huu mwezi wa 7, wewe mwezi wa 8 nakumbuka ni tarehe 28, 27 tunafanya uchaguzi wetu kwenye katiba upo. Kwa hiyo ndo miaka 3 inakuwa inapita. Kwa hiyo hata mwaka huu mwezi wa 8 kuna uchaguzi wa rais, miaka 3 ishapita.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia kabisa wewe wanangu, baada ya mwezi fulani tunafanya uchaguzi. Ah, wewe mbona una pressure unang'ang'ania? Mwamba, mimi na mambo mengi. Tumeenda mwanangu, nimefanya uchaguzi, nikamwambia mimi sitaki tena, anaotaka nini fresh.
Okay.
Lakini kwa sababu Lucky nilikuwa nenda naye sambamba, na mimi nikaa namwambia chief, wewe ndo unazijua njia tulizokuwa tunapita. Kwa hiyo nisema mimi nitoke na wewe utoke, itakuwa haipendezi. Kwa sababu mimi nimetoka nafasi, hamna cheo kikubwa duniani kama urais.
Okay. Ndio.
Ukishamaliza urais hamna cheo kingine tena kitakachozidi urais, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo mimi nishamaliza, lakini kwa sababu hujapata, twende tusogee mbele. Na yeye anasogea mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, japokuwa kuna mbilinge nyingi anapitia nazo, lakini naambia tu move.
Okay.
Tupiane moyo tufike.
Haina noma. Harakati zimekuwa nyingi sana za chama, na baada ya hapo ndo zikawa zinakuja zile dili kama za nyimbo za mapinduzi na mambo mengine kama hayo.
Yes.
Sasa to clear zile lawama ambazo zilikuwa zinatokea na mambo mengine kama hayo, unahisi nini ambacho kilichokuwa kinasababisha wewe ukiwa kama rais, na licha ya kuhisi ambacho kilichokuwa kinatokea, wewe kama rais ulikuwa unazipokeaje? Na wakati ukizingatia urais wako hukupigiwa kura wala hukuomba urais, bado ulikuwa unazipokeaje?
Kwa sababu unajua hata uwe hamna mtu bora au hamna mtu ambao hawezi kusema uwe mtume Mwenyezi Mungu na ndio kipenzi chake. Watu unaona walivyokuwa wanamuandama. Sasa we nani?
Okay.
Umefahamu? Kwa hiyo hata ufanye vipi, yani hata uamue we kila siku wewe unatoka unafanya kazi labda mtaani kwenu, unawaita watu wote mtaani, unaambia mimi sili mpaka tule wote, unatengeneza chakula yani kwa mpango wako wewe, na unakula nao, na wale wale watakusnitch vile vile, yani wale wale watakusnitch.
Eh bana.
Si unaambia mimi sili mpaka vipi anatuonesha au nini, si unajua. Kwa hiyo ni changamoto nachukulia kawaida, kwa sababu na ni vijana tunaishi, sio watu wazima au nini. Watu wazima wenyewe wanagombana, vijana tunaishi, unajua akili zetu, watu wengine watu wa mastimu, mtu mwingine kakerwa hivi, mtu mwingine kafanya hivi, kwa hiyo anavyoamua.
Okay.
Sema nakuta mimi sio mtu wa kuongea, mimi sio mtu wa kujibu. Kuna watu hadi wameisha kuniambia zamani, sipendi kukumbusha. Zamani wameniambia mimi nimeenda kuwafanyia figisu, kwa sababu mimi producer kaja hapa kanitafuta mimi, nimefanya naye nyimbo free offer. Nikaenda naye sehemu nikafanya naye nyimbo. Baadaye wale washikaji na wakataka kufanya kazi na ule mwana, wakafanya naye wakamsafiria. Baadaye mambo yao, mimi nyimbo yangu sijapewa. Umefahamu? Na nimefanya mwanzo na ni offer, lakini kwa sababu simkeli sifanyi nini, kanifanyia bure. Kwa hiyo siwezi kumlazimisha eti nige ngoma sijui nini. Na wale wana wanaforce, yule mwana anapilika nyingi, na kipindi hicho ndio yuko juu na kazi kibao. Wale wana wakapindua vipi meza, nyumane anatubania kwa yule mshikaji wake anamwambia, anatutia maneno, mwana sitoe nyimbo yetu. Tena mpaka kwenye chama, afu nauliza wana mimi kamaendi sana. Kaambia wa ndugu zenu vipi kwenye ma Facebook sijui ma Instagram, watu wanajifanya namna gani vipi?
Okay.
Lakini baadaye nikaja kuambia tatizo amtumie akili washikaji zangu. Hao hao ndio leo washikaji zangu, ndio hao hao leo ndio wanaoniomba ushauri, afu hao hao ndio walikuwa wananikandia. Naambia mwanangu mimi nyimbo sijapata, afu ilikuwa free. Nyie mmeenda mmemlipa pesa afu mnaniambia mimi. Sasa mimi nina uwezo gani wa kumwambia asiwape nyimbo yenu?
Okay.
Wamenichafua sana washikaji.
Hiyo imekufunza nini kwenye game?
Mimi najifunza kila siku yani. Hata nimetoka saizi hiyo mnakuja barabarani nikipita najifunza. Kwa hiyo mimi nakuwa najifunza kila time. Najua ni watu gani. Nimekwambia mimi toka mwanzo, mimi maisha yangu natoka mdogoni nasoma maboarding. Kwa hiyo nakutana na makabila kibao.
Okay.
Mimi nilikuwa nasoma skuli moja Uganda, Compressive. Mpaka wa Rwanda, mpaka wa Kenya, mpaka wa nini, sijui nchi kibao, wa Sudani, mnasoma umeona. Kwa hiyo kila mtu namuona, huyu kumbe yuko hivi ana tabia za kwao. Kumbe huyu mtu yuko hivi. Watu wengine mimi nimeanza kusoma na watu hapa.
Kabla hata sijaja nchi. Kwa hiyo kibao nasoma na watu wa Kipemba nini.
Okay.
Kibao nimesoma nao. Kwa hiyo sijaja hapa najua maisha yanavyoenda.
Haina noma. Tutoke kwenye chama tumalizie. Zimetoka 100 pale. Zimekuja kwa wasanii.
Ndio.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye chama sasa hivi. Nigie mikakati nini kitafanyika na mambo mengine kama hayo, kama tayari iko available kuongelewa, kwa sababu wana wamekuwa wanauliza kwamba yo milioni 100 imetoka itafanyiwa nini?
Kwani ishatoka? Mimi sijui, labda wewe mwandishi wa habari mwenzangu unajua, labda niongee kitu labda kinaweza kikawa
Zinavyosemekana tunapokea message hizo kwamba yo M imetoka.
milioni 100. Ah, hizo message za uongo. Hizo message sisi tunaita za jana, gazeti la jana.
Eh bana.
Halina vibe.
Kwa hiyo
Milioni 100. Sasa hizi vijana wangekuwa hawajaanza kugombana kwenye maredio. Wewe hujasikia tu watu inatoka 200,000 watu wanagombana kwenye maredio. Kwenye ma simu nini ma Facebook si ma Instagram watu wanapakazia.
Okay.
Milioni 100 hazijatoka. Na haziwezi kutoka kwa kipindi hichi mpaka watu wawe na akili timamu.
Yeah, okay. Eh bana. We unahisi kwa nini hii vita ya Instagram, Facebook, Twitter, we si mtu ambaye unaingia na unaweza kwenda kujibu kule?
Sio maisha yangu.
Ah, okay.
Kwa sababu kuna watu wengine unajua wanaona Facebook, Instagram, sijui Twitter ndo kama maisha yake, yani ndo kama akasema mahakamani kapewa haki, au kasema ndo kama watu wamemuelewa.
Eh bana.
Kumbe kuna watu wengine adili na vitu hivyo. Mbona watu zamani walikuwa wanaishi na kulikuwa hamna mambo. Kwa hiyo vijana wa saizi ndio wanavyochukulia.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mimi nakuwa naona kama nimesoma gazeti tu, limepita la jana hilo. Kwa hiyo kesho itakuwa na habari nyingine. Kwa hiyo ndo Instagram ndo Facebook tunaenda tunaisha, lakini watu hawajui maana yake mitandao ile.
Bana. Yeah, okay.
Wanafanya, watu wengine wanafanya wananufaika. Usifanye kwa ajili ya kugombanisha watu, usifanye kwa ajili ya kuwatia watu chuki. Fanya kwa ajili ya faida, ufaidike. Yaani unajua hichi kitu kimeletwa na mimi nimepata faida.
Okay.
Sasa ukiwa una faida zaidi ya kupata ma comment, mfanye hivi. Mwingine ana like, mtu mwingine anakuambia mfanye hivi, mtu mwingine mfanye hivi. Sio akili.
Haina noma. Umekuwa na tutoke kwenye chama tuachane na hayo. Umekuwa na wale madogo pale kwa Mkubwa na Wanawe wengi sana kipindi hicho, kina Enoch, kina Mbosso umekuwa nao, then wakaja hawa wapya umekuwa nao.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini kwenye collaboration kufanya nao kazi sio sana, yani kufanya nao kazi kuwashirikisha, umekuwa nao kwa sababu sisi ambao tunakuwa tunakutana baadhi ya maeneo tunakuona uko nao, tunakuona muda mwingine unawaleta studio na mambo kama hayo, unajaribu kuwaombea interview, unaunganisha huku na huku kuna kule. Turudi kipindi wale watu wa moto na ya moto yao hukufanya nao collaboration. Sasa hivi tayari ametoka na bado baadhi yao wapo wa moto. Kila mmoja uko huku yuko huku yuko huku. Ni mpango wa maisha yako ambao umeamua kwenye game yako, utapambana wewe kama wewe na washaji zako wale ambao umekuwa nao, au labda ipo siku ambayo utakuja utafanya nao.
Unajua ukiishi na mtu, kwa mfano mimi naishi na wewe, kwa sababu wewe ni mtangazaji, mimi ni msanii. Mimi nikiishi na wewe kwa sababu wewe ni mtangazaji, najua naishi na Dullah kwa sababu mtangazaji, atanipigia nyimbo zangu, atafanya nini? Sio maisha.
Eh bana.
Inabidi niishi na wewe kama binadamu mwenzangu. Tusichukulie kwenye utangazaji, tusichukulie nini. Kwa hiyo mimi hata wale wakina Slay, washikaji zangu, naishi nao kama ndugu zangu, kama binadamu wenzangu. Tukitaka kufanya kazi, kwa sababu mimi nikitaka kufanya naye kazi naweza na nyimbo pale kwa Slay nimefanya studio. Na nimwambia mjomba pita chorus, akaniambia nyumane hii nyimbo ulivyoimba kuna mtu mwingine wa kukaa chorus, mimi na yeye nyimbo hii sio kufanya chorus. Unaona tunavyoishi. Lakini angetaka kuforce angekaa. Wakina Osama wale pale madogo. Mwisho jana nilikuwa naongea naye.
Okay.
Naweza nikamwambia tu hata kama kaja huku mimi muda mwingi niko nao, hata nikienda Dar muda mwingi niko nao. Bwana mimi na jambo njoo tufanye. Osama njoo mdogo wangu. Twende kwa Lonene. Mfanye hivi. Anafanya.
Okay.
Lakini mimi siishi kwa ajili ya vitu hivyo. Kwa sababu ipo itafanyika. Kama ni wa moto atakuwa moto, kama ndo kaishaisha atakuwa kaisha, lakini ukifanya naye watu wataelewa. Chochote unachofanya kinaeleweka. Kwa hiyo mimi siishi na mtu kwa ajili ya maslahi eti kwa sababu uko juu ndio eti nifanye na wewe ngoma nitegemee mseleleko.
Yeah, okay. Haina noma. Sasa hivi game imekuwa watu wanaipambania sana sana kila kukicha yani. Wakuta watu mara wanatoka wanaenda Mainland, wanatoka wanaenda hapa. Kikubwa ni wanaipambania game kurudi na kukaa kwenye ile peak, kila mmoja anaitaka A-list. Unahisi ni Hapo mwanzo tuliongea, ulisema kwamba mitandao ndo ilikuja ikashusha na ule uhaba wa maredio na mambo mengine kama hayo. Unahisi mtu kama G Lava, game ya Zanzibar aliibeba kwa kiasi gani?
Kikubwa sana.
Mm.
Kikubwa sana. G Lava, Marehemu Chuchu walibeba sababu kwanza alikuwa na media.
Mm. Okay.
Umefahamu?
Mm.
Afu wasanii wote washikaji zao.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ili kitu kiende, hata mipira ukisikia si ligi imekuwa, amsha amsha lazima ziwepo.
Mm. Okay.
Ulikuwa unaona hapa kipindi cha G Lava wiki mbili hazipiti show.
Mm.
Na wasanii wako juu, wako hot. Kwa hiyo watu wanawaona. Lakini sasa mambo hayo yameisha.
Okay.
Hamna show. Show anaandaa mtu ana milioni yake mfukoni. Huwezi kumtoa mtu Bongo kwa milioni, hujaweka maspika, hujakodi ukumbi. Kwa hiyo itabidi ufanye vipi?
Mm.
Uchukue wale watu ambao watu hawaelewi.
Mm.
Au watu walikuwa wanaelewa lakini kwa kipindi hichi kwa sababu hawana jipya watu wanakuwa kama wamewasahau wasahau.
Mm.
Kwa hiyo inabidi utumie promo kubwa sana kufanya show. Lakini zamani msanii play nini, umeniambia msanii yuko A, kuna group A anakuja kufanya show ya kawaida na msanii ambao hapa wa kawaida.
Mm.
Umefahamu? Anamuona wa kawaida kwa sababu wale watu walikuwa wanaishi nao vizuri.
Okay. Mm.
Tofauti na sasa hivi. Sasa hizi mtu mmoja mmoja, yani wewe uamue presenter au niamue mimi nyumbani nimepata vihela vyangu nimchukue mwanangu Aslay, nimchukue mwanangu Beli, nimchukue mwanangu Smile, nimchukue mwanangu Sulu, nimchukue mwanangu sijui wakina Osama na Podo, si nimchukue mwanangu sijui Meja Kunta, si nimchukue nani, tuamshe.
Mm.
Mara moja, hutoamsha tena miezi 6, lakini hapa G miezi miwili ilikuwa ipiti mitatu inanuka.
Okay.
Marehemu Chuchu unaona kinanuka. Watu wengine wanalalamika, bwana sisi tunafanywa hivi, lakini mambo yanaenda.
Mm.
Umeona? Tunaona amsha amsha Gymkhana saizi. Gymkhana mimi hata sijui, hata sisikii siku hizi kwenye redio.
Mm.
Ngome Kongo sisikii.
Mm.
Kate zamani haipiti miezi miwili umesikia Gymkhana sijui Ngome Kongo sijui wapi Messi. Siku hizi hatusikii, tunasikia tu Messi watu wanaenda kula vitu vyao.
Mm.
Gymkhana watu wanaenda kula vitu vyao.
Ah, okay.
Uko nini Ngome Kongo mpaka tusikie sauti za busara. Kwa hiyo saizi hamna amsha amsha. Kwa hiyo hata msanii anaona tu kwenye TV, anaona kwenye masimu makubwa.
Mm.
Sijui kwenye internet, sijui kwenye Instagram, sijui YouTube, ndo anaona kule, kumbe watu wanapambana hivi.
Mm.
Huku havioni, ni vitu ambavyo anaviona kwenye simu.
Mm.
Anatakiwa avione, ajifunze.
Ah, okay.
Amuone mtu huyu ndo Dula, kumbe Dula mimi nilikuwa namuona kwenye TV, kumbe mfupi Mzania mrefu, kumbe mfupi, kumbe mbona yuko kawaida, umeona?
Mm.
Kwa hiyo tunakuta tunasogea. Wasanii zamani wanakuja hapa, sisi tuna ball nao kila time.
Mm.
Muda wote yani, wewe uko wapi nyumbani? Mimi nipo, niko sehemu fulani. Mtu anakuja kabisa mnakaa. Ndio yuko juu, watu wanamuona yuko juu, mnakaa. Sasa hizi msanii haji huku, akija anakuja kwa bata zake atakutafuta.
Okay. Unahisi hawa watu warudi kwenye game kwa sababu marehemu tayari hatuko naye tena. Na kipindi cha marehemu ndo hivyo, marehemu walimsema kwa kuondoka sawa sana marehemu Ruge. Marehemu Chuchu walimsema lakini kuondoka sawa na ameondoka na game yake.
Ndio, ndio.
Ruge naye ndo hivyo ameondoka na game yake.
Ndio, ndio.
G naye alisemwa.
Ayu kasemwa, lakini yupo G hadi mimi mwisho jana nini birthday yangu kaniwish bro wangu jana usiku nilikuwa naongea naye.
Mm. Yeah, okay. G yupo lakini siku hizi ana harakati zake. Unahisi hawa watu mfano huu wazaliwe upya waje, au labda kizazi hichi kiliokuwepo kitatengeza watu kama hawa?
Wapo watu wao.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Wapo watu wao na watu wengi mimi nakutana nao wanapenda, wanakuwa wananiambia mbona siku namuona G hivi na hivi. Sometimes tunashare mawazo.
Mm.
Wapo lakini hawajajua ni jinsi gani wale walikuwa wanapita.
Okay.
Na wanahitaji muda mrefu. Kwa sababu gani? Kwanza hawana media.
Mm.
Umeona mtu ana radio, hana TV, hana hata sijui TV, sijui nini mnaita, sijui hata channel ya YouTube hana ya kupiga promo.
Mm, mm, mm. Yeah.
Kwa hiyo inabidi afikirie sana wasanii ana connection nao. Lakini nia yake ndo ile ile. Ana connection, utakuta mtu anamfuata atambia nipe mamilioni kadhaa.
Okay.
Yeye aje kuishika, akishika anaenda kujenga nyumba, anasaidia ndugu zake. Sana kupaya nini wewe?
Hey bana.
Umefahamu? Lakini wengine na G walikuwa wale wale wasanii ndo wanawazalisha wao.
Mm.
Hata wasanii wengine wanaumia kina Matonya, washikaji zangu wa kipindi hicho kina Chuchu, akifeli huko Bongo anampigia Chuchu simu. Bosi mimi hivi na hivi na tulia, tulia. Amtumia hata kama sipomtumia saizi au kesho, kesho kutwa atamtumia. Kwa hiyo hata akimtaka kwenye show atakuja.
Ah, okay.
Umefahamu?
Mm.
G ndo anaishi nao wale wasanii wote walikuwa kwenye lebo yake, kina Alikiba, kina Blue, kina Nano, kina B Skills.
Mm.
Atamuita kina Dalini, atamuita mtu atakataa. Akati yeye ndo kamuonesha njia, akamfungulia mwanangu pita pale nje.
Ah, okay.
Hawezi kukataa.
Mm.
Sasa watu wanaishi vipi? Kwa mfano kama mimi Mimi ningekuwa na uwezo wa kufanya kama hivyo. Kwa sababu mimi wale wote washikaji zangu sijagombana nao, naishi nao vizuri. Naweza nikamwambia mtu, wewe mwanangu kuna mchongo hivi na hivi, njoo mwanangu tufanye kazi. Atakuja kwa sababu anajua nyumbani sio mtu wa hivi. Lakini je, wewe atakuamini? Kuna hapo kuna waamini. Mwanangu vipi? Anaweza kumpigia wewe simu afa kanipigia mimi. Kuna mshikaji mmoja kanipigia simu anaitwa fulani fulani, vipi unamjua? Mwanangu kama mimi na mtu wa kubana nafanya vipi?
Unabana.
Mwanangu ile kafu atakudhulumu. Mchongo umekufa. Umeona?
Haina noma. Kwangu mimi naona kama Smiley Abrami na Nasir wa Vanilla ndo wasanii wa mwisho kuzalishwa kwenye ile tasnia ya mziki mzuri ambao uliokuwepo na tuliokuwa tunautaka. Sasa unahisi
Yupo Fani.
Fani lakini
Alitangulia kabla kina Smile.
alitangulia kabla ya kina Smile.
Kina Smile. Lakini kaja kutoka kipindi, yani katangulia hapa kizenji zenji, lakini hadi bongo nini kaja kipindi hichi ndo amemsoma.
Okay. Tuseme ndo wasanii wa mwisho kuzalisha. Unahisi nini ambacho kinakwamisha hapa? Time is late nayo kama tuna dakika moja tu hivi faster faster. Na unahisi ni nini ambacho kinachelewesha kuzalisha wasanii wapya na nini ambacho kinakwamisha? Kwa sababu ukweli sasa hivi kwamba game yetu hatuzalishi wasanii wapya.
Sasa mwanangu, huwezi kufanya biashara na mtu asiyojielewa. Kwa sababu hao mapromota hao maboskazi wanatusikia daily kwenye maredio. Sikia mwanangu sio amegombana kisa 20,000.
Bana.
Huyu nikimchukua mimi anajua na talent huyu tutaishi. Afu ile kujiona wewe babu kubwa kabla hujafika unajiona wewe ndo tayari. Ile inafelisha sana.
Yeah, okay.
Sana sana, na mimi mwisho nawaambia sana wadogo zangu, nawaambia sana. Mwanangu vipi tena namuona hata mimi ananiektia. Wewe mwanangu vipi mbona unaniektia unajifanya kama una majipu kwenye kwapa nini? Mbona sikuelewi mdogo wangu? Au nyimbo zako kupigwa huko sijui wapi ndo umejiona namna gani vipi? Una hela wewe? Una hata 100 mfukoni hapo. Mtu inabidi acheke. Sasa unamwektia mtu ambaye ni bosi anakuja kwenye show. Atakuja kwenye show yako anapoteza mapenzi. Yule msanii gani yani? Hawezi kujua, mimi najua ndo una hela. Msanii mtu mwingine hawezi kujua kama una hela. Kwa hiyo tuache yale majigambo, hatujafika bado. Tutulie, tutulize akili zetu kwa wakitokea watu wa kufanya nao kazi. Siku kuna watu kibao wanapata watu wa kufanya nao kazi. Lakini ngoma ya kwanza akafanya video kubwa ya 700,000 mtaani, tena anaanza kumkandi hadi huyo bosi wake. Bila mimi hata ngatamjua nani? Na feli wadogo zangu.
Bana, tutafanya part 2 ya hizi story. Kama una chochote nitaka kuweka hewani. Sekunde chache mzee, nakushukuru sana pia kwa kuja.
Mimi nashukuru sana, leo nimefunga afu leo ni birthday yangu mwanangu.
Bana, shukran sana pia, na Allah nadhani azidi kukupa nafasi nyingine, azidi kukupa umri mwingine, azidi pia kukupa manufaa mengine.
Asante kwa sote, amin na wewe bro. Kwa sababu wewe ni mtu fresh sana. Mimi nakuwa nawaambia wewe mwanangu una imani sana katika watu unaokutana nao. Hatujai kukaa ile sana, lakini kuna watu unawajua huyu mtu. Wewe mtu mwanangu tena na nusu.
Okay. Bana, bless sana. Yo guys, Jumamosi nyingine tutakutana. Asante sana pia kwa muda wako. Panapo haina majaliwa insha Allah, nikutakie jioni njema.